Wewe mzee, naomba uondoke, nimekuchoka. Yaani sitaki kabisa kukuona ndani kwangu. Yaani bora nikatafute kijana mdogo. Huna hata shukrani. Yaani ninakulea, nakuvisha kuanzia yangu ya ndani mpaka ya nje, alafu naleta dharau. Naomba uondoke, nimekuchoka.
Ndiyo naondoka, ila naondoka kwa faida. Nimepaka mikorogo yako mpaka nimekuwa mweupe.
Kwa hiyo mkorogo nakusaidia nini?
Nimekuwa handsome boy. Kwa majina naitwa Kicheche Sterling Makoti, Mr. White. Ukiona kikopo cha mkorogo kipo ndani, kipo kwenye begi. Naenda kutafuta dada mwingine napaka mkorogo na kuwa wanjano. Bwa mimi.
Allah. Allah. Allah.
Mwajuma. Naona upo kwenye penzi jipya mama.
Sio penzi jipya tu baba. Ni penzi lenye amani, furaha na upendo ndani yake. Kiufupi baba, na enjoy. Hivi kwanza ilikuwaje nikawa na wewe mzee? Mtu mwenyewe unanuka mdomo, makoti kila siku ndo hayo hayo, ukilala ukiamka unayo hayo hayo. Nguvu za kiume ndo kabisa huna. Kweli nimeamini uchawi upo. Bebe, nitakuwa nililogwa. Eti mimi wa kutembea na wewe mzee jamani, kweli bebe?
Mwajuma, kumbe ni huna akili timamu. Yaani umeniacha mimi Sterling Makoti, unatembea na Athumani Kicheko.
Bebe. Kwani unamjua huyu?
Kumbe ulikuwa umjui eh? Wewe anaitwa Athumani Kicheko, mtaa mzima hakuna mwanamke anayempenda. Athumani, mpe baba. Hicho.
Wewe, kumbe ndo unavocheka hivyo?
Kumbe ulikuwa mjui Athumani, mpe cha kukela. Wajina, mpe nyingine. Athumani mpe. Mwajuma, toka nje uone chombo Mwajuma. Njoo nikuonyeshe chombo changu.
Hivi mzee, mbona sio mstaarabu?
Tazama chombo kwanza, umekiona vizuri?
Kwa kama chombo kinanusu nini hicho chombo chako?
Mlete wako tumuone anavyochekesha. Hebu subiri umuone mpenzi wake. Muite.
Aje kufanya nini?
Kama utake na muita mwenyewe. Osman Kicheko.
Wewe naye baki kwa unachekesha kitu gani?
Usicheke kwanza baba. Ngoja kwanza. Mke wangu, huyu ndo mpenzi wake Mwajuma. Anaitwa Osman Kicheko. Baba, tupe chuma. Tupe tena. Bagwa, tupe chuma. Mwajuma amekula sana. Umenikata makote, umemkubali Kicheko. Kicheko tupe. Mbwa Kicheko. Kumbavu zake.
Allah. Allah.
Samanini jamani kwa kuingilia shughuli yenu. Najua hamnifahamu na wala hamnijui vizuri, ila samahani pia mama, nilikuwa naomba kuuliza jambo moja. Hivi kabla huyu bwana harusi hajamuoa bibi harusi, unamfahamu vizuri huyu bwana harusi?
Kwanza wewe ni nani? Na kwa nini unaingilia sherehe za watu?
Sio kwa ubaya mamangu, nilikuwa nakuuliza tu kiwema, unamfahamu vizuri bwana harusi?
Simfahamu.
Nilijua tu. Athumani Kicheko, mpe chuma mama mkwe. Mbona kazi hiyo? Yaani maana yake wajukuu watakaozaliwa watakuwa wanacheka kama yeye. Wajukuu watakuwa wanachekaje Athumani? Mama mkwe, huyo ndio mkwe sasa. Tegemea wajukuu wakina Athumani Kicheko. Athumani, mama mkwe kujui mpe.
Allah, Allah, Allah.